Kwanza awali ya yote nianze kwa kuwapongeza waandaaji wa tamasha hili la Kizimkazi, lakini kwa kipekee kabisa ni upongeze uongozi wa Mwanamke Initiative ambao wao ndio hasa wameandaa mechi hii ya mashabiki wa Simba na nyuma mwiko. Popote ambapo unahitaji kupata commitment ya watu lazima uhakikisha kwamba unashirikisha vilabu hivi viwili, hasa wale mashabiki wake ambao wanahusika moja kwa moja kwenye timu hizi. Na kwa kipekee ni wapongeze tena uongozi mzima wa Mwanamke Initiatives. Safari hii wamekwenda mbali zaidi, wamewaleta mashabiki wa Simba na Yanga kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika tamasha hili ama katika mechi hizi. Msimu uliopita kwa maana mwaka jana tulikuja hapa, lakini tulikuwa mimi na msemaji wa timu ile nyingine ile. Safari hii wameongezeka na mashabiki, maanake ni kwamba tamasha linazidi kukua na watu wanazidi kuvutiwa na watu wengi wanazidi kushirikishwa. Katika tamasha la msimu uliopita tulicheza mechi baina ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga na ikatolewa zawadi kwa kila uongozi wa timu husika. Ilikuwa ni zawadi ya shilingi milioni 4. Zawadi ambayo ilitolewa kwa upande wa uongozi wa Simba hapa Makunduchi, wenyewe wakaamua kujenga tawi lao kama ambalo mnaliona hapo. Tawi lao linaitwa Tuwe Mfano, na walichokifanya ni kweli inastahiki kuwa mfano. Wamejenga tawi la kisasa, ni nyumba ya maana kabisa ambayo ina hadhi ya kuitwa tawi la Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza kuona ni uongozi uliomakinika kiasi gani. Wangeweza fedha waliopewa wakaenda wakamwagilia moyo, fedha ikaishia hapo na hakuna mtu ambaye angeuliza, kwa sababu fedha waliopewa ilikuwa ni fedha yao, wangeweza kufanya chochote, lakini kwa maslahi mapana ya kuijali Simba Sports Club wakaamua kujenga tawi ambalo litadumu vizazi na vizazi. Kwa hiyo kwa hili niwapongeze viongozi wa Simba hapa Makunduchi kwa kuamua kutengeneza tawi lenu hili la Tuwe Mfano. Na msimu huu tamasha limerejea tena hapa Makunduchi kwa maana ya mechi nyingine tena, na safari hii tunataka kuona tunapata ushindi katika mchezo huo. Ni imani yangu viongozi mmefanya kazi kubwa. Msimu uliopita tuliambulia sare ya bao 1-1, tukaenda kwenye penati penati, tukapigiana penati mpaka usiku wa manane na hakupatikana mshindi. Safari hii tunataka kupata ushindi katika dakika 90 tu, yaani shughuli isifike mbali sana, ubaya ubwela ukamilike ndani ya dakika 90. Na timu nzuri tunayo, naamini mmefanya usajili mzuri viongozi mmechukua vijana wa maana wa kuja kuitumikia Simba Sports Club, na imani yangu ni kwamba katika timu yetu tumeiboresha kutoka pale ilipokuwa msimu uliopita kuwa na timu bora zaidi. Unaweza ukaitazama kwa jicho la kawaida kwamba ni mechi tu ya mashabiki, lakini sisi tunaichukulia hii kama ni mechi ya kuitangaza taasisi, mechi ya kulinda hadhi ya taasisi, na ndio maana Simba makao makuu tumetoa jezi 100 kuleta hapa Makunduchi ili watu wavae jezi. Unapovaa jezi ya Simba, tena jezi mpya ya Simba, maana yake unapaswa kufanya yale ambayo Simba wanayatamani, kwa maana ya mambo mazuri. Kwa hiyo sio mechi ya kawaida kawaida. Tumekuja hapa full karikiti kuhakikisha kwamba ubaya ubwela unatembea Makunduchi. Na la mwisho, baada ya kujenga tawi hili binafsi ninawaahidi kuwaletea TV ya nchi 70 pamoja na kingamuzi cha Azam TV. Mfunge hapo mechi za ligi kuu, wakati mnamuona mnyama anafanya balaa lake, mnakuwa mnaangalia hapa kwenye tawi lenu la Tuwe Mfano, na naamini mtafurahia. Lakini mkipata nafasi ya kuja Dar es Salaam, hasa katika mechi kubwa za kimataifa, basi Tuwe Mfano, mjikusanye wanasimba wote hapa, tukutane Dar es Salaam. Si imenyoka hiyo?
Imeenda hiyo.
Imeenda hiyo.
Hiyo imeenda.
Basi hiyo TV mtandai.
Mwaka jana katika zoezi la mashindano kama haya Tulipata fedha milioni 4. Milioni 4 ambayo tumezipata, tukakaa pamoja tukawaza tufanye nini, tukaona bora ni vyema na kheri tuanze ujenzi. Kwa hiyo tumeanza ujenzi, tumekusanya kidogo kidogo fedha, lakini baada ya ujenzi huo tukawa sasa ni watu wa kuhanti kutafuta fedha za hapa na pale. Kama kuna sehemu kuna ujenzi, tunachukua contract, tunaenda kufanya ujenzi wa ule vibarua ule, alafu tunapata fedha na tunaingiza. Kuna mtu ana shamba yake anataka kulimiwa, tunaenda kulima, tunapata fedha, tunaanza kujenga mpaka tumefikia hatua hii hapa ambayo mnaiona kwa sasa.
Hongereni sana.
Ushindi wa goli ngapi? Maana wanatamba kwamba wamekuja kupiga zile tano ambazo wamewapiga Dar es Salaam.
Lengo letu sisi baada ya zile tano tuwaongeze na mbili ziwe saba. Yaani zile tano tuzirejeshe, alafu na mbili ziwe za kwetu. Kwa hiyo tuwe tumefunga magoli 7 kwa siku ya leo.
Mnalipa kisasi.
Tutalipa kisasi. Lakini kama kulipa kisasi walianza kulipa wao. Kwa sababu sisi tuliwafunga 5 kwa bila bila bila. Tukawafunga 6. Sasa wao kupata 3, kupata 5, kupata 2, kupata 1. Wao ndio ambao wanalipiza. Hata sahau kile ambacho tulikifanya sisi.
Mazoezi yapo.
Mazoezi tunayo ya kutosha na wachezaji wana morali na wapo, na nikupe kitu ambacho kimefanyika mwaka jana. Wale wenzetu baada ya kupata hizi fedha wao wamezihamishia kwenye magogo ya minazi, halafu hakuna kilichofanyika. Wachezaji wao ambao waliwasajili kwa ajili ya mchezo huu uliopita, senti moja hakuwapatia maskini ya Mungu. Sasa kuna wengine tumewachukua sisi, tunao sisi.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kwa hiyo utakuwa nao leo watacheza. Kwa sababu haiwezekani kwamba wamecheza mpira angalau japo mtu kupata 30,000 40, wameshindwa kuwapatia. Sasa sisi tumewapatia sana bana, huko kwenye ukweli tunakuja kwenye ukweli.
Unazungumziaje sasa?